Yes, mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuendelea kuzipata habari zote za kimichezo. Kama bado ndo wa kwanza ama kama ndo bado unaendelea kuifuatilia ama ni siku ya kwanza, neno jeusi ambalo limeandikwa subscribe, jambo la heri na la busara. Kwanza endelea hapo kusubscribe na comment yako ni ya muhimu sana. Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mchezo wa Simba Day umetamatika hivi sasa, hatimaye zile sherehe ambazo zilikuwa zinaanza za wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo ilienda kuweka kambi nchini Misri na wakafanikiwa kucheza michezo mitatu ya kirafiki, lakini walifanikiwa kushinda michezo yote ya kirafiki. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na hamu ya kuiona timu yao ipoje ama inachezaje chini ya kocha Fadlu Davids. Hatimaye mchezo wa kwanza hii leo dhidi ya APR ama APR kutoka Rwanda, wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kushinda mchezo huo wa kirafiki mabao 2-1, na hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba na hata mashabiki wengi wa soka wa wekundu wa Msimbazi Simba wamevutiwa ama wamenogewa kuitazama ama kuiangalia timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imefanikiwa kutoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya APR ama APR kutoka nchini Rwanda, ambao mabao mawili ya wekundu wa Msimbazi Simba yakifungwa na kiungo fundi wa mpira, fundi wa bori, namzungumzia Debora Fernandez Mavambo ambaye alifanikiwa kuwafungia wekundu wa Msimbazi Simba bao la kwanza, bao la uongozi akiwa akitokea benchi, kocha Fadlu Davids akimuingiza kipindi cha pili na hatimaye akienda kuwafungulia kaunti ya mabao wekundu wa Msimbazi Simba. Debora Fernandez kiwango chake kimeumbwa hii leo baada ya mchezo kutamatika, ameonekana kufanya vizuri sana Debora Fernandez, ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambaye amefanya vizuri sana hii leo akiwaandikia wekundu wa Msimbazi Simba bao la uongozi. Bao la pili likifungwa na Edwin Balua ambao ni mpira wa free kick akiweka kambani. Edwin Balua tumeona ni usajili ambao wekundu wa Msimbazi Simba walifanya tangia kikosi ambacho kilimaliza msimu wa 2023 2024. Edwin Balua amekuwa kimwa sana na ni mzuri wa kupiga free kick mipira iliyokufa na hatimaye aliweza kuandikia wekundu wa Msimbazi Simba bao la pili. Mchezo umemalizika hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kutoka na ushindi wa mabao mawili kwa bila. Kiwango cha Debora Fernandez kimekuwa ni kiwango bora ambacho kimeimbwa baada ya mchezo kutamatika, lakini Joshua Mutale baada ya kufanya kazi kubwa sana na Steve Desse Mukwala kupata mkwaju wa penalty, lakini hatimaye hakufanikiwa kuweka kambani baada ya Joshua Mutale kuonyesha kiwango bora sana hii leo, na jina lake pia lilikuwa linaimbwa sana akiwemo na Aweso Aweso, maingizo mapya yote akiwa yamefanya vizuri sana hii leo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaleta taswira gani kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ama msimu mpya wa mashindano ya 2024 2025 chini ya coach Fadlu Davids? Taswira yako ni ipi? Utaandika comment yako mtazamaji wa Singano Media baada ya kufanya vizuri sana wekundu wa Msimbazi Simba. Taswira yako ni ipi kuelekea katika mchezo wa tarehe 8 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans? Na wazungumzia mchezo ambao utapigwa Simba. Watu mashabiki wa Simba walizungumzia sana baada ya timu yao kuto kuiona michezo mitatu ya kirafiki ambayo walicheza katika nchi ya Ismailia ama nchini Misri. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na hamu na bashasha kuiona taswira gani ya wachezaji wao ambao wamesajiliwa hivi sasa, lakini hivi sasa hakuna mwenye pressure ama mwenye hofu na kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya wachezaji wao kufanya vizuri, haswa haswa ni Debora Fernandez Mavambo pamoja na Joshua Mutale, majina ambayo yanaimbwa sana akiwemo na Aweso Aweso. Taswira gani kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii? Utaandika comment yako hapo chini, mtazamaji wa Singano Media. Mimi naitwa Ernest Singano, kama nilivyokuambia hapo awali, jambo la heri na la busara zaidi ni kuandika comment ama kuendelea kusubscribe kituo cha matangazo. Asante.